Kwenye hizi teuzi kumekuwa na maneno mengi na watu wengi ambao hawajapata nafasi ya kuchaguliwa, kumekuwa na maneno. Jamani, subra ni kitu kizuri pia. Sometimes subiria, inawezekana ya kwako mazuri yamewaziwa kuliko vile ambavyo wewe unajiwazia. So tulia, rais wetu anafanya vizuri na najua ni moja kati ya watu ambao wanajua kuchagua vizuri, yupi akae wapi, wapi akae wapi. Mimi ukiniuliza nani unatamani umuone kwenye serikali ya Mama Samia, kwenye sehemu yote tu, kwenye sekta yote nzuri ambayo nahisi anaweza akafit, Maulid Kitenge. Huyu mzee wangu, mzee wa minyama, one of the best kusema kweli. Nilishawahi kubahatika kufanya naye kazi huko nyuma, japokuwa sikuwa na story naye nyingi sana, lakini ni one of the best. Ni mtu ambaye amenyoka sana. Huwa sisi tulikuwa tumuita boss sometimes dingi na nini. Ni mtu wa vijana. Nadhani kwenye sekta hizo masuala ya sanaa na nini, yule jamaa yuko vizuri sana, amenyoka sana, anajua kuweka mikakati sawa, anajua kuweka mipango sawa, ni mtu wa mipango, malengo na vitu kama hivyo, na ukiwa karibu yake kukua ni kitu cha kawaida sana. So ukinipa nafasi ya kuniuliza kama mwananchi kwamba unatamani kumuona nani kwenye serikali ya Mama Samia, mimi kusema kweli Maulid Kitenge, shout out to you, shout out to you father, you good. Kusema kweli huyu jamaa yuko vizuri sana, amenyooka.